Vijana wamehimizwa kujitokeza kwa wingi ili kuhudhuria kongamano la kidini litakalofanyika hapa nchini Agosti tarehe 9 na 20 ili kuimarisha imani zao badala ya kujihusisha na ghasia. Serikali vilevile imeshauriwa kuwapa sikio vijana ili kupata mwafaka wa kuhusiana na maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini. Viongozi wa kidini waliopanga kongamano hilo wamewarai Wakenya kujiepusha na matamshi ya chuki na uchochezi yanayoweza kusambaratisha utangamano nchini.
All that we need as a nation is prayer. So I want to request all our church leaders, our fathers in the land, all the servants of God in the fivefold ministries and graces, please do whatever you can to mobilize the intercessors, church leaders, to join us in a meeting that is going to be held at Western Hotel.
The words of our mouth will determine the future of this nation. We must learn to speak blessings upon this nation for those youth that are troubled, for those youth that are looking for direction. There are many youth today that are scattered, looking for direction, but there is no wisdom or leadership. The Bible also says that zealousness without wisdom leads to sin. May I encourage you here today that God is saying that if a nation repents, they become reborn through the blood of Jesus Christ.